Kwa hiyo tulipambana na tumepambana toka wakati huo. Ilipofika saa 5 ya usiku jana, tukafanya testi ya kwanza, tukawa tumemaliza kwa sehemu ya lile tatizo. Baada ya hapo tukaingia kwa sehemu ya pili ambayo bado tunaendelea kupambana nalo mpaka kufikia hapa tulipo sasa. Matumaini yetu ni kwamba testi nyingine ambayo nadhani ndio itakuwa testi ya mwisho itafanyika saa 8:30 mchana huu. Tukishafanya hiyo testi, tutaruhusu mfumo kuingia kwa watu ili waendelee kupata umeme kama kawaida. Kwa nini nasema testi? Nasema testi kwa sababu hizi kazi ni za kiufundi. Unapopata hitilafu unatakiwa ujiridhishe kwamba ulichokifanya ni sahihi kabla hujachukua huo mfumo kuwapelekea watu. Vinginevyo unaweza ukafanya jambo alafu ukaamua kuruhusu mfumo ufanye kazi kama kawaida, matokeo yake ukakutana na tatizo jingine. Ndio maana nasema tutafanya testi ya mwisho saa 8:30 mchana wa leo. Kwa maana hiyo, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wateja wetu wote kwa kadhia waliokutana nayo ambayo ninaamini imeleta madhara makubwa, lakini haikuwa lengo letu. Sisi kama shirika hatuna furaha kwa sababu tuko hapa.